Waswahili husema ukiona kiza kinene ujue kuna karibia kucha, na uonapo mlima mrefu basi mbele kuna mteremko mkali. Kauli hizi zikajidhihirisha katika maisha ya Saida mara baada ya FM Production Limited kutua katika mkoa wa Kagera na kukivumbua kipaji adhimu alichobarikiwa binti Saida. FM ilimchukua Saida na kumpeleka studio. Ndani ya wiki 3 tu, unaambiwa Saida alikuwa ameshakamilisha kurekodi albamu yake ya Maria Salome. Mnamo mwaka 2006, Saida alianza kushuka kimziki. Ile heshima aliyokuwa nayo ikaporomoka kwa kiasi kikubwa, akawa si kitu tena katika mziki. Pamoja na kuwa baadhi ya nyimbo zake zilikuwa zikipendwa bado, ila yale matamasha, miariko na ngoma zake kuchezwa redioni vikapungua kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo ikampelekea Saida kupatwa na msongo wa mawazo, jambo lililopunguza ufanisi katika kazi zake. Alianza kutumia pombe ili kupunguza mawazo, jambo ambalo halikuzaa kabisa matunda. Niliwahi kujaribu kujiua mara kadhaa, lakini nikaokolewa, na hii ni baada ya kujiona sina thamani tena. Saida aliyasema hayo kwenye mazungumzo katika moja ya runinga hapa Tanzania. Saida anakiri pamoja na kusafiri na kufanya matamasha makubwa, hakufanikiwa kuwa na nyumba na mali yoyote ya maana iliyotokana na kazi yake hiyo ya mziki, hivyo kupelekea kujiona hana sababu ya kuishi. Mwaka 2016 ukawa mwaka wa baraka tena kwa Saida, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kurudia wimbo wa Maria Salome kisasa zaidi akiwa na msanii Rayvanny. Lakini pia msanii Darasa CMG akaweka vionjo vya wimbo huo kwenye wimbo wake wa Maisha na Muziki akiwa na Ben Pol. Na Belle9 pia akatilia mkazo zaidi katika ngoma yake ya Give It To Me aliyomshirikisha G Nako, jambo lililomhamasisha kurejea katika mziki kutokana na kuona kama kazi zake bado zinapendwa na zinahitajika. Hivyo akaachia ngoma yake inayoitwa Orugambo iliyomrejesha kwa kishindo kwenye mziki. Binafsi mimi ni shabiki wa kazi zake na nathamini mchango wake katika maendeleo ya mziki wetu hapa Tanzania. Amekuwa chachu na hamasa kwa vijana wengi sana. Sauti yake yenye mrindimo nadhifu haichoshi kusikiliza. Mashairi yake yenye ujumbe wa kuburudisha yananifanya niendelee kumtambua kama greatest of the all time. Nikuombe ujifunze kuheshimu na kuthamini kazi za mtu na kuonesha, na sio kusubiri mtu afariki na kuanza kuzitangaza sifa zake. Naamini kuna jambo umejifunza hapa kutokana na story hii. Kama ndivyo, usisite kunijuza katika uwanja wa comment, kisha niambie ni historia ya mtu gani ama kitu gani unatamani nikusogezee katika story ijayo. Mimi naitwa Dennis Denominator.
Mshale wa saa.